Yaani leo mnaona katika Tanzania milioni 60 KISUGU ndio kusemea mpira peke yake. Kwa nini hamkuona watu walivyovuruga katika uwanja? Mkuona?
Elimu.
Guys,
Wewe mko mwandishi wa habari
niwaombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport team. Ligi ni marathon, inshallah malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Juzi timu yetu imecheza vizuri, hatuna baya nayo.
Hata kuroga mtaroga
hatuna baya nayo.
Tumeroga. Tumeroga na tutaendelea kuroga.
Msaada wa maamuzi.
Ila wewe umeona maamuzi yanakwenda kufanyika ndio amekwenda kuamua.
Maelekezo. Mpira unachezeshwa kwa maelekezo.
Kufungwa mchezo wa kwanza dhidi ya mtani wako.
Maelekezo.
Wamepewa hela ya harusi, wamejengewa.
Unasema?
Unategemeaje?
Mmeshaanza kudondosha alama kwa kufungwa.
Ligi ni marathon. Hii ni mechi ya kwanza, kutakuwa na mechi ya marudiano. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utafika, tutakaa kama chini kama Simba, tutatafakari, tutakuja kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nafikiri tutapata matokeo.
Swali mbele.
Unashangaa mara nne
Tumesikia watu wengi wakilalamika kuhusiana na referee ambaye amechezesha mchezo huu wa leo. Kwako wewe nao unaungana nao au wewe una hoja tofauti na wanasema?
Nimeshajibia hilo brother. Na nimeshazungumza hilo.
Na mara ya nne mfululizo mnapoteza dhidi ya Young Africans. Tunaweza tukasema
Mwandishi, nimeshajibu. This is football. Au ulichelewa kaka?
Kwa msaada wa maamuzi.
Nilijibu hilo.
Kama una jazba hivi KISUGU leo.
Wewe ukuniuliza hivyo?
Jazba.
Ukuniuliza?
Jazba lazima.
Sikujibu.
KISUGU.
Tumesema tumekubali kupoteza mchezo mbele ya watani mara nne mfululizo, tumekubali kama ya mpira. Tunarudi tunajipanga, tunaangalia na mechi
nyingine. Mwamba Lusaka piga foul moja matata sana. Nimesema mzee yule.
No comment. Simzungumzii mchezaji wa mtu, nazungumzia mchezaji wangu. Mzungumzia Deborah Fernandez, kazi aliyofanya. Zungumzia Ateba, kazi aliyofanya. Nenda kazungumzia Charles Jan Ahoua, kazi wanaifanya wachezaji wetu vizuri. Kuna watu wanalazimika kuwashusha. Inshallah tutakuja kukutana katika mechi nyingine.
Na kwa makini mkono.
KISUGU, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Niwapongeze sana kwa mapenzi makubwa timu yao, endelee kusupport.
Is up to wao. Lakini sisi tunaamini timu tunayo, ndio maana Ahli Tripoli alifungwa bao 3.